Halmashauri ya manispaa ya Songea inaelezwa kuwa na idadi kubwa ya wafanyabiashara kati ya halmashauri 8 zilizopo ndani ya mkoa wa Ruvuma, na inatakiwa kukusanya milioni 300 fedha itokanayo na vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo, ambapo hadi sasa halmashauri hii imekusanya milioni 90, lakini madiwani wanadai kuna changamoto.
Wakatangaza kwamba watu wote wafanyabiashara wote wadogo wadogo wakachukue vitambulisho pamoja na ombaomba. Sasa nilikuwa naomba ufafanuzi toka kwako mkuu wa mkoa. Naona kama wanaichafua serikali na ombaomba wapo.
Sasa hivi kwa sababu wameona kwamba vitambulisho vya 20,000 vinamwezesha yeye kufanya biashara pasipo buguza, kwa hiyo amefunga biashara yake ambayo alikuwa analipa ushuru wa kibanda, analipa mapato, analipa leseni. Kwa hiyo sasa hivi yule mtu amechukua bidhaa zake anaziuza kama pale, na hata leo ukienda stendi leo imegeuka kama soko.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amesema vitambulisho vinatakiwa kutolewa kwa watu wote wenye sifa.
Tunawagawia wote mpaka wanaookota makopo barabarani, hizi chupa hizi 20,000. Wakulima wote wapewe vitambulisho. Anapokuwa analima kule shambani ni mkulima, anapopeleka bidhaa sokoni ni mchuuzi, apewe kitambulisho.
Mimi naitwa Mawazo Mwejengo, Azam News, Ruvuma.